Tume ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC imetofautiana na jopo kazi la BBI kuhusiana na nyongeza ya maeneo bunge 70 zaidi ambayo tume hiyo inadai kuwa ni kinyume cha sheria. Kupitia mwenyekiti wake Wafula Chebukati, IEBC inasema kuwa ndio pekee iliyo na jukumu la kugawa maeneo bunge kwa mujibu wa sheria. Akifika mbele ya kamati ya pamoja kuhusu sheria bungeni, mwenyekiti wa tume IEBC Wafula Chebukati anasema kuwa ni tume ya IEBC pekee iliyo na jukumu la kugawa maeneo bunge 70 yanayopendekezwa na jopo kazi la BBI.
Should be done in this case should be give 70 constituencies, say we are adding 70 constituencies, and let the IEBC use the formula in Article 89 and allocate them to respective counties. The Commission is of the view that the role of allocating any proposed additional constituencies should be left to the Commission in line with the Constitution, and this has been the case with previous delimitation processes.
Aidha, Chebukati ameiambia kamati hiyo kuwa IEBC haikuhusishwa kwa vyovyote vile na jopo kazi la BBI kuhusiana na kuundwa kwa maeneo bunge hayo 70.
A report that you can be able to present to this committee that clearly outlines your findings on the ground that will guide as far as the boundaries and also constituencies are concerned, and which you really feel that were not captured in the current amendments.
Here to join Dulo in asking the Commission to give us, in terms of their background work, what they were already projecting to be the constituencies to be delimited under the law.
Chebukati kadhalika akiibua swala la muda wa kugawa maeneo bunge hayo kwa taifa kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2022, swala analosema itakuwa vigumu kutekelezwa.
The Commission is of the view that the 6-month period stated in the transition clause for the exercise to be completed is not adequate based on past experience and practice. During the first delimitation under the Constitution of Kenya 2010, the Interim Independent Boundaries Review Commission undertook data collection and first round of public hearings from May 2009 to November 2010.
Hata hivyo, mjadala mkali ulishuhudiwa mbele ya kamati hiyo kuhusiana na data kamili kulingana na maeneo bunge. Mkurugenzi mkuu wa shirika la kuhifadhi data nchini McDonald Budho akisema kuwa hamna data kamili ya maeneo bunge na wadi.
Because before we have this one out, there are boundary issues which are touching on the wards. And we require the shape files that are officially held by IEBC defining every ward.
Tume ya IEBC ikilaumiwa kwa kutotoa ramani za maeneo bunge na wadi, huku Chebukati akisisitiza kuwa tume yake ipo imara kutekeleza majukumu yake ipasavyo.
Again goes to the mandate of the Commission, that we Commission takes responsibility under Article 88 and 89 of the Constitution to ensure that this data that is received is properly populated. We as a Commission cannot cede that mandate to another agency.
Elizabeth Mutuku, TV47.